Gavana Ottichilo amefanya kazi yake na ameendelea kupewa kazi yake kwa term ya pili. Na mimi nilisema kaunti zetu sub county ni 5. So mimi wakati nilikuwa napiga hesabu zangu na kuongea na wazee, tusimame na yeye for the next 4.5 years amalize. Akimaliza kiti itabaki vacant. Sasa wengine wanasema ati oh, Mheshimiwa Aladwa kwa nini anatoka Nairobi anakuja Vihiga? Na si pia watoke Vihiga wakuje Nairobi? Kuna makosa? Si nitawacha kiti Nairobi? Si wasimame huko? Makosa iko nikiomba kiti hapa? Iko makosa? Basi mimi nimesema kama mwanasako mwenzenyu ya kwamba nitaomba kiti ya governor 2027. Na mimi ninataka kusema kwa heshima na kwa dhati, kama mmoja wenu, memba wenu, munisupport. Sababu nikikuwa governor wenu na mimi ni memba wenu, si kutakuwa na bonga points. Sasa leo hii wameanza uoga, si wakutane kwa debe, debe iamue. Na mimi nasema waziwazi na pali popote naenda nikisema mimi nitasimama, kuna mtu ana haki ya kunizuia. Nyumbani kwetu ni hapa, wazazi wangu wamezikwa hapa. Sasa nataka niende nikasimame wapi? Trans Nzoia? Nikasimame Kakamega ama Kisumu? Si ni hapa? Basi chairman, mimi kama memba wenu, wale wengine wakikuja mwasalamie tu, mwajulie hali, lakini candidate wenu ni Aladwa.
Wajua, nimesikia watu wengine wakisema Ottichilo anaenda sasa, huyu hakuna haja na yeye. I can tell you I'm a powerhouse. Wale wanajua mimi na wale wanajua mienendo yangu, mimi najua. I know how this government works, and I'm within the government and I remain in the government. So I'm here to stay. So siwezi fanya jambo lolote libaya ati kwa vile naenda wapi? Nyumba yangu iko hapa Manyinya, hakuna mahali ingine naenda. So I want to assure you that I'm here, I'm committed. Even after my period, I'll be in another capacity.
Tulikuwa na yeye kwa ile huko kwingine, but wakati nilimwambia mimi hii ndoa siezani nayo, boda boda, mama mboga, sakila imetoka, lazima tulipe ushuru. Kitu yenye mimi gavana sijafurahia hapa Vihiga, hatuwezi linganishwa na Kisumu. Wanasema tulipe shilingi 600. Nani hapa hata inafikanga saa nini kama amebeba 200 saa 6 saa 8 kunaye? So gavana, mimi nakuomba hiyo 600 hata na dawa haiwezi patikana. There is no money. Kisumu is a city. Nakuru is a city. Kakamega si mnajua venye wamefanya huko. But sisi bado tuko wachanga.
Ile pesa wanasema tu ati nyinyi mlipe, hiyo mimi siwezi kubali, because najua hii sector bodaboda zimekuwa nyingi. Kwa hivyo hata mtu kupata shilingi 200 kwa siku sio rahisi, ni ngumu, ni ngumu sana. Hiyo najua kwa vile mimi naishi hapa, najua. So mimi nataka kumhakikishia kwamba tunataka kukaa na leadership wenu hapa kiongozwa na chairman, tutaangalia how we can start slowly, mwanze kutoa kitu kidogo ile ambao haitamuumiza, alafu baadaye tuendelee. Na what I want kuhakikisha kwamba hii pesa ikitoka inarudi kwa barabara.
Anapata gari siku ya leo na ataipokea kutoka kwa gavana wetu. Kikundi ambacho pia tunawapa check ya 600,000, Tegemeo Boda Boda Group. That's a very active group, inafanya vizuri pia, watakabidhiwa na gavana baada ya hiyo.